Akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ehe. Ndiyo.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga mwili hana haja ila ya kuosha miguu.
Uende 13.
Maana ninyi mwaniita Mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Mwalimu na ndiyo. Ndiyo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa ninyi pia kuoshana miguu ninyi kwa ninyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo.
Ndiyo. Hivyo hivyo. Sawa, imeisha.
Amin.
Yesu anaosha miguu ya wanafunzi wake. Anachukua kitambaa ile alifunga, anaanza kupanguza panguza. Baada ya hii anafika kwa Simoni Petro, anasema wewe hauwezi niosha miguu. Anasema kitu niko nafanya haujue sasa hivi, lakini utajua baadaye. Basi anamwambia mimi hautaniosha kamwe. Anakataa kabisa, anasema wewe Simon Petro, kama sikuosha miguu wewe wana shirika na mimi. Shirika na mimi inamaanisha nini? Yesu anasema kama sikuosha wana shirika na mimi inamaanisha nini? Naam.
Nifafanulie.
Ha?
Nifafanulie hapo.
Maana kama sikuosha miguu wewe haukuwa ufuasi yangu. Hautakuwa ufuasi yangu. Anasema sio miguu tu, osha kichwa, mkono yote. Mnaelewa? Anakubali sasa Yesu amuoshe sasa. Sasa hii inamaanisha nini?
Anataka ushirika na yeye.
Anataka ushirika naye. Sio hii, tutakuja, acha maliza biashara kwanza.
Maji ikuwe wine.
Ilikuwa one, pombe.
Wine.
Anabadilisha maji inakuwa pombe. Maji ile ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwa mali imechotwa. Ilikuwa imechotwa kwa kisima.
Maji ile ilikuwa kwa nini? Kwa mbele ya temple Wayahudi wanashoka na udhu. Wasema hivi. Hey, maji ile sijui kama ninapashwa kumbuka iko Exodus 30:17 au 17:32. Acha tutafuta kwanza Mambo ya Nyakati, Exodus, mambo ya Hesabu, mambo ya Kutoka 17, acha twende tujaribu 17 17 32. Haifiki 32. Kama ni vile 32 17. 32 17. Kama sipate 30 17. 32 15 17. 30 17. Soma hapa 17. Bwana
Akanena na Musa kumwambia, fanya na birika la shaba na kitako chake cha shaba ili kuogea.
ndiyo. Ndiyo.
Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji.
Ndiyo.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Kabla
Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike.
kutania, ndiyo. Inaisha ile. Mnaona? Yani mbele ya nini ile kuna maji wa Juif yote, wa Yuda yote, wana Yuda yote wanaweka kujiosha kabla waende kusali. Ile maji ile njo Yesu anakuja anasema uongeza maji ndani ya nini ile, ndani ya bakuli ile, mnakuja hapo badilisha inakuwa pombe. Biblia ndio inasema hivi, lakini kwetu sio hivi.
Muujiza ya Yesu ya kwanza ameongea mkono ya mama yake. Sasa ile amezaliwa, anamwambia Mariam anasema sasa mimi napata mtoto nitafanya aje? Nitasema aje? Anasema wewe leo hautaongea. Unafunga kinywa yako, mtoto ndio ataongea. Ndio mtoto anaanza kuongea mara ya kwanza. Ndio sisi kwa historia ya Islam tuko na watoto tatu ile waliongea wakati wako ndani ya mkono ya mama yao. Watoto watatu, Yesu yuko katikati yao. Ndio hivyo.
Na wengine ni wagani?
Au ingine ni moja ni iko mtu anaogopa Mungu sana. Anaende mbali kopori, anajenga nyumba yake iko naomba Mungu. Sasa mama yake anamwambia kuja kuniona, kuja kuniona. Mama yake anakuja, iko naomba tu, anakataa kusikia hata mama yake. Na nini ya mama sasa wame watu yani anakataa kushirikiana hata na watu ya nchi. Mama yake anasema kama iko hivi utaona zambi yangu utabeba. Sasa ile mama yake anaenda, watu ya nchi wanajenga mwana msichana, anakuja anasema, anamdanganya kama yeye ndio analala naye atazaa, ndio anazaa mtoto. Sasa ile wanakuja wanamkamata, wanabomola nyumba yake yote, wanamupiga, wanamfanya. Anasema msijali, mtoto ataongea. Anasema ataongea aje? Ndani ya tumbo ya mama yake anasema atazaa sasa hivi. Amezaa sasa hivi na sasa hivi anaanza kuongea. Mtoto anaongea mbele yao, wanasema ai, tunafanya zambi, tunamuua. Or msichana ile ni anachukua nini mimba yake nje pale, ndio anakuja kumdanganya. Juu mnajua wakati ya zamani ile mtoto mwanamke hawezi beba mimba vile analeta kwa familia. Ndio anasema huyu Zurej, wanamuita Zurej, yeye ndio ananibebesha mimba ile. Ya tatu, kwa msichana iko anafanya kazi kwa Firaun. No, kuna jina yake ni nani? Kuna subhanallah, kuna mama fakiri anabeba mtoto yake iko naende naye. Sasa mama iko naende barabarani, anaona waaskari wa jeshi kabisa. Mnajua jeshi ya zamani ile, kama nakuja watu wanawangoja kuwapokea kabisa na changwe. Ndio anasema mama ile anaona wa jeshi ile, anaona general ile, anasema hey, mimi nataka mtoto yake akuwa kama general ile. Anamwambia hey, mama, mimi sitaki kukua kama general ile, mimi nataka kukua mchunga mbuzi ile. Ha! Mama yake anasema unaongea. Anapeleka kwa watu, anasema mtoto wangu unaongea muujiza nini nini nini. Inakuwa shida sasa. Anakuja kuuliza mtoto, anasema jua nini unasema hivi? Anasema huyu general mnamjua, anaua watu bure bure. Mimi nakuwa mtu ya kuua watu bure bure, hata kama mimi nakuwa general siwezi, mimi nakuwa bora nikuwa mchunga mbuzi. Njoo watoto watatu ile wanaongea wako watoto kwa Islam. Ile njoo tunajua sisi. Basi tusema unaona hii yote Yesu anataka kuonesha hapa, hii ndio njia yake. Kama aushoka udhu tangia wa Juif, ndio mimi napatia hapa ndani ya Agano la Kale ni Exodus kutoka. Na ni maana tangia wa Juif pale wako Waislamu wako na shoka udhu ndio wanaingia kusali. Sawa? Twende sasa na ingini. Ingini ile iko simple, iko ndani ya Luka 3:11. Sijue kama tunaisha soma hapa kwako. Mnaona ukarimu ya Yesu juu ya watu. 3:11. Anasema nini? 11. Tafuta hapa hapa tuona. 3:11.
Na pepo wachafu kila
Oh no. 3:11. 11:3 au. No, ni Marko, ni Luka. Luka 3:11. Luka 3:11.
Akawajibu wakiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Bas, imeisha ile. Anasema mwenye kanzo mbili amupa mwenye asina kanzo. Kanzo ni nini?
Kula labda kanzu tunaweza sema ni kitu ya kujifunikia, labda tunaweza kusema kama labda ni yes, ni kanzu lakini ni symbolic.
Kanzo ni hii. Hii ndo kanzo.
Tunaweza sema labda ni kama tuseme kuna baridi, huyu hana nguo, mpatie kitu ya kuvaa.
Yaani tunaweza chukulia kama si kanzu kanzu, kama symbolic hivi. Ni kama ni kitu ya kuvaa lakini si kanzu kama hii.
Yani sio kitu ya kuvaa. Iko aje?
Inaweza kuwa tu kitu yoyote ya kuvaa. Labda huyu anasikia baridi na wewe uko na
Hapana. Anapashwa sema suruali wakati ile wako na suruali. Jua nini asema suruali na shati wako na hawana shati, lakini wakati ile wako na nguo inawafika, wanazibia na manguo ya juu hivi. Siku moja nitakuleta utaona. Yani nguo mwanavaa iko mzito kidogo, inajifinikwa, iko kama koti hivi, inafinikwa kanzo. Lakini anasema kanzo, yani ni kanzo. Acha tusoma hapa Kolawi ndani ya Agano la Kale. Kanzo ni nini sasa? Kanzo ni nini? No, tusikia kwanza. Hata kama tunasema Yesu anasema tuvaa kanzo. Twende Walawi, mambo ya Walawi 16.
Takatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Naye ataoga mwili wake majini
Sawa, inatosha. Tunataka kujua mambo ya kanzo tu. Yani kanzo ni hii tu ya kuvaa kanzo na suruali na kofia na nini inaita, anasema pale kando wala kanda wala nini. Ndio, yani hii ndio mavazi matakatifu. Jua hii ndio Yesu anasema tuvaa mavazi takatifu. Yani kanzo ni iko symbol ya Waislamu. Waislamu ya zamani hao nao pia wanavaa kanzo. Sawa, anasema nipatia kanzo kama wana kanzo. Sasa wana kanzo, mimi nitakupatia kanzo. Unakubali? Unakubali?
Siwezi kataa.
Sasa Yesu ndio anasema kama unakataa, maana mnakataa mambo ya Yesu. Sio hivyo. Sasa mnavaa kanzo, unaitembea barabara, watasema nini? Wewe ni Muislamu. Yes, wewe ni Muislamu. Yani Yesu yuko anatufundisha tukuwa Waislamu. Hey, ndio hivyo. Yani mnaona kama mnafuata Yesu, hii ndio njia ya Yesu. Na hapa nilikofundisha Yesu aliomba. Aliomba aje? Twende Mathayo 19 20, sorry, 29 inaisha 29, no 26 7, okay, 39, no, 29 hapa, 39 ni 26 30, saidia hapa 39 26 39, uko ng'ambo hii
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
kidogo, akaanguka kifulifuli. Anguka kifulifuli nini?
akaomba kifudifudi. Hii ni Kiswahili ngumu.
Sawa, Kizungu inasema nini?
Kizungu
Kizungu, he fell in the ground. He fell his face. His face in the ground.
Akaanguka na uso kama ameangalia chini.
Naam. Anafanya nini?
Akaomba.
Soma hapa Kizungu and 39.
Kiswahili bado.
No, chini hapa, chini hapa. Yeah.
And he went a little farther and fell on his face and prayed, saying,
He fell in face and pray. Hii ndio kuanguka kifulifuli. Sasa wanani ndio wanaanguka kifulifuli? Kama tusema kuanguka kifulifuli iko kama hii. Iko kama hii, sio hivyo? Sawa. Nani ndio wanaanguka kifulifuli?
Waislamu.
Waislamu. Yesu asilimia, ndugu yangu, Yesu ni Muislamu kabisa na anaomba. Hii ndio njia yake. Kwanza waingia choo, baada ya kuingia choo unakuwa safi, unakotoka pale unaoga, utoke, ushuka, uosha miguu yako. Baada ya kuosha miguu ndio sasa unaanza kusali.
Na wanabii yote ile wanatoka tangia Yusuf pale mpaka hapa walikuwa na sali. Nilikofundisha Yesu wakati ya kwenda anasema nitaomba Baba. Tulishaongea hii. Nitaomba Baba atamsaidizi mwingine. Mwingine ile ina confirm ndani ya Biblia kama ndani ya Quran kama ni Muhammad. Anatoka nabii mmoja ile anatoka Arabuni ni yeye tu. Na kitu ajabu ndani ya Biblia wanatuambia tuende haji. Mnajua haji nini? Maka. Kila miaka Waislamu wanaisanya pale kwa kilima kuabudu Mungu. Iko ndani ya Biblia. Fungua Isaia kama unajua kufungua. Isaia katikati tena kidogo. Hapo hapo tu ehe. Isaia 2:2. Isaia 2:2. Isaia au Yeremia, tufungua tu kwanza.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana,
Ndiyo. Mlima ya nyumba ya Bwana ndiyo.
Utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, Na mataifa wengi watakwenda na kusema, njoni, Twende juu milimani kwa Bwana.
Ndiyo. Makundi makundi. Ndiyo. Sawa.
Nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Sawa. Nyumbani ya Mungu kwa Yakobo, ende kidogo.
Naye atatufundisha njia zake.
Ndiyo.
Nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni kutoka sheria.
Sawa.
Na neno la Bwana.
Sawa basi. Anasema naye atatufundisha njia yake. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sio hivyo? Njia ya Yesu ndio tunasoma hapa ile. Mpaka haji ile ni njia ya Yesu. Anasema wataende kundi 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 na kundi. Kundi gani ndani ya Ukristo njoo wanaende kumilima kundi kundi? Anasema dunia yote wanaende kundi kundi, sio hivyo? Sasa wapi, kwa dini gani njoo wanaende kundi kundi mulima? Waislamu tu. Kundi ya Tanzania, kundi ya Europa, kundi ya Faransa, kundi ya wapi wapi, hata ya Uganda, ya Kongo, ya Zambia, ya Komoro, ya Saudia, yote wanaende kundi kundi na wanasanya pale kuomba Bwana. Kama mnaona mzuri, Biblia ingine nasema watasema jina la Mungu, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hii ndio kama wanasema pale wanaende pale maombi yao ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Shika.
Hata kesho utakuwa.
Okay, tusoma hii mara mwisho tuende kwa njia 12:5. Hapa 12:5.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ndio. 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 Ndio.
Elezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Ndio. Ndio.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu.
Teketezwa, ndio. Ndio.
Mwathani
Sadaka zenu za kuteketezwa
na sadaka zenu na hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na wa kondoo.
Ndio. Ndio.
Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Sawa. Hii wakati ya haji, kama tunaende haji pale, sadaka tunaende kuchinja mangamia, makondoo, mambuzi, mangombe yote pale. Na anasema fasi Mungu ataonesha muelekeza uso wenu kule ndani ya Biblia. Sasa hii jua hii sisi zote Waislamu duniani yote tuko naelekeza uso yetu kule Maka. Sio sisi, yani kila Muislamu, kila fasi Muislamu iko anaelekeza uso yake kule juu, ile ndio fasi Mungu anachagua. Kisha anasema nini? Tuende ndani ya acha tuenda tumalizana na Hajj, tuende tunasema njia, tuingia Quran kidogo.
Basi mimi naweza imaliza.
Yeah, hakuna shida. Hakuna shida. Tangia asubuhi huko hapa. 626. 626. 50 26 inapaswa kuwa hapa basi. Qur'an anasema nini hapa? Na hii dini ya Islamu
Ndiyo njia ya Mola wako,
iliyonyoroka. Sawa.
ndiyo njia ya Mola.
Unapaswa soma chini mara moja, eh?
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Ndio. Sawa. Yesu anasema mimi ndimi njia. Hapa Qur'an anasema na dini hii ya Islamu hii ndio njia ya Mola yako ile inanyoroka. Yani mtu kama hauchagua Islamu, yani sio dini. Twende 3:10 na hapa 3:19.
Halo.
Suratul Maida suratul
Ilikuwa wapi?
Imran
Mimi sijui.
3:19.
Mimi sikuiona, kuna mimi sina hiyo.
Sawa, tumaliza hapa. Anasema nini? 19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bas. Bila shaka hii, bila doubt, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii mambo imeisha. Na kuna nafasi nyingine anasema na huyu mtu ile atachagua dini nyingine sio Islamu, na siku ya Kiyama atakuwa katika watu ile wamepoteza kabisa. Ni 5 5 3 5 3. Sasa mimi naisha kufikishia, wewe ndio utaamua, utasoma kitabu yako, utaona wapi ndio ya kweli, wapi ndio sio ya kweli, wewe ndio utajua sasa. Na juu siku ya Kiyama wataniuliza, wewe unaisha fikishia huyu, watanileta juu. Kuna wakati ya judgment, wakati ya judgment kama inakuja watakuleta, unasema oh, kuna mtu tani rafiki yangu, kila mmoja kila mara anakuja tunaongea ongea. Hata pale Nguluni kuna wajamaa, kuna Kenya, Nairobi, wapi fasi inakaa, kuna wajamaa jua nini hawanifasilia kama Islamu ndio dini hii. Mwanaisha elewa sasa. Na ndio basi njia ya kweli ya Yesu ni Islamu, hakuna njia ingine.
Hiyo at least
Hata Ukristo ndani ya Biblia hakuna. Jana mimi nadhani minaisha kuonesha hao wanao wanalala katika Ukristo wamepotea. Minaisha kusomesha ko bado ha?
bado hiyo.
Okay.
Acha tuone hiyo.
Hii wa Korinto wa kwanza 15:18. Mimi nadhani hapa hapa. Wa Korinto wa kwanza ko? Ni Korinto ha? Okay. 15:18.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio, wewe kidogo chini.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndio. Ndio. Bas. Nasikia? Maskini aje siku ya kiyama, siku ya judgment, utakuwa umaskini juu wana mtu ya kushughulika.
Labda roho yako
Hakuna Yesu hawezi shughulisha mtu juu hata pale 10 na 20, 17:20 anasema hao ni wako naomba jina langu ni bure.
Hata waona kama
Bas hapa wanasema hao nao leo kama mnaenda nyumbani watalala kama Kristo, mimi talala kama Muislamu. Na kama unalala ku Kristo umepotea, na siku ya kiyama utakuwa maskini kabisa. Wana njia yoyote.
hutakuwa na kitu, hutakuwa na kitu hiyo wakati.
Haona kitu yoyote. Ndio hivyo. Basi mimi nadhani minaisha maliza, na kona, kama tunaende pale ndani ya Yeremia, Samuele, Isaia, Yeremia, Isaia, Yeremia, Isaia, kitabu cha Ayubu, Zaburi, Mesali, Isaia, Yeremia, Yeremia 50 na no 56. Twende kwanza 56. 56 tusome hapa kwanza. 56 inasema nini?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka milima hadi kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Ndio. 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 Sawa, sawa basi. Imeisha kwa aya imeisha.
Ngoja nikuulize, kuna mahali nimeona hapa mahali Waislamu mnaenda mnatoa ile, hiyo ndio fungu la kumi ama kwenyu?
Soni, toa.
Ile yenye mnaenda mnachinja, mnakula.
Hii kuchinja kukula ni hii ndio mimi nakwambia hapa inaitwa Hajj. Miezi ya Hajj, lakini laidi banasema laidi kubwa, laidi ya kuchinja. Hii inakuwa nini? Inakuja hivi jua nini? Hii iko kitu ili iko real. Ndani ya Biblia wanasema ni Isaac ndio Abraham amochinja. Lakini za kweli ni Ismail ndio Ibrahim anamchinja. Ndio Isaac haende Saudia. Mtu anamchinja na anamchinja Saudia pale ni Ismail. Na Ismail ndio mtoto yake ya kwanza. Anasema Isaac, mtoto yako ya kwanza, ya pekee ya kwanza. Or mtoto ya kwanza ni Ismail, so sio Isaac. Wanasema yeye ni mtoto ya nje, sawa. Sasa ile anasema mtoto yake ya pekee anazaa Ismail baada ya miaka, yeye iko na miaka 199, miaka 100 ndio anazaa Isaac.
Akiwa na miaka
Ismail alikuwa na miaka karibu 18.
akienda kuchinja,
Ndio anamchinja iko mdogo, sio kubwa. Miaka 18, yani iko karibu miaka 10 baadaye ndio anakuja kuzaa Isaac. Mnaelewa? Njoo juu ya hii njoo sisi tunachukua nini jukumu ile tufanya kama Abraham alifanya. Tunachinja kama wakati ile inafika tunachinja. Naam. Hii inakuwa sacrifice, Mungu anamubadilisha. Sijui kama unajua history ile. Sasa ile anataka kuchinja Ismail, Mungu anamuleta zabao kondoo ingine ndio.
analeta
Anaona kondoo pale, anamwacha huyu, sasa anaenda. Na ritual hii yote tuko nafanya pale. Saa ile tunaenda pale tunatupa mawe. Hii wakati ya haji ile tunatupa mawe. Mawe ile ilikuwa wakati ile shetani anakuja anamdanganya. Anamwambia wewe utachinja mtoto yako nini na nini, anarudi kwa mtoto, wewe unakubali baba yako anakuchinja? Na anaende kwa mama yake anamwambia wewe unakubali wachinje mtoto yako? Hawa watoto yote tatu anawakujia. Sasa ile anakuja iko anawaambia Mungu ndio anamwamiri, anafanya vitu anataka. Hata mtoto anasema kama Mungu anamwamiri anafanya vitu anataka. Hivi tu. Ndio sasa Abraham anakuja kushawishi Abraham, ndio Abraham anachukua mawe iko anamtupia. Hii iko sawa kama ni symbolic. Tunaifanya tu, sio kawaida, sio kweli, lakini tuna copy vitu baba yetu Abraham alifanya, ndio tuko tunafanya. Hii yote inapita pale.
Na kuna kilima mbili inaitwa Safa na Marwa. Kama tunaende pale tunakimbia mara 7 kwa kilima hii, tunapanda hii kilima, tunarudi tunapanda ingine, tunaenda tunapanda ingine. Kilima ile wakati ile mama yake Agar Ajara, saa ile anamuleta, hakuna maji, hakuna chakula, anamwambia ya Abraham, mnakuja kututupa hapa jangwani, hakuna chakula, hakuna chochote. Karibu. Utatuacha jangwani hivi? Anamwacha mtoto iko nakimbia, mama yake Hajara anakimbia kukilima mbili ko tafuta maji. Saa ile anarudi, anaona maji iko unaruka miguu ya mtoto fasi, anamwacha ile. Ismaili iko nalia, iko nafanya hivi, inafanya hivi, maji inaruka. Maji ile inaruka paka leo, tangia miaka ile paka leo maji ile iko inaitwa Zamzam. Hata kama unatafuta kwa Google mtaona. Yani maji curative, inasaidia mtu hata kiu kidogo tu mnakunya inasaidia kiu yako, hata mgonjwa inasaidia mgonjwa. Yani iko maji miracle kabisa. Paka leo maji ile iko. Yani hii iko kitu real, kama tunaende tunaona kitu wanatusomesha ndani ya kitabu, tunaende tunaona kabisa. Hii ndio Islam. Ndio. Hata Zamzam ile ndani ya Biblia iko ndani ya Biblia. Lakini leo hatuna wakati, tutatafuta wakati mwingine. Kama uko na swali, mimi nipo, nipe namba yako tu. Naam Sheikh.
Kwa hiyo maji ilikuwa huko.
Maji?
Hiyo maji ya Zamzam ilikuwa hapo Maka.
Ilikuwa hapa Maka.
Maji kidogo unakunywa unasikia kiu imeisha.
Kila, Bas. Kila kitu, hata mgonjwa gani anapona.
Napona.
Hii ni miracle kabisa ya Mungu ile. Okay, rudia namba yako.
Huwezi pandisha kwa ghorofa. Ukipandisha kwa ghorofa inakataa.
Inakataa ndio. Kabisa.
Nandi.
Na haiuzagwi.
Hauzi wake.
Labda kwa ndege ndio utakata.
Ndio. Naweka jina?
Mambo Christmas, eh?
Maji ni ajabu sana.
Ishaanza. Unaanza.
Naona Islam ni real. Ile ndio wazungu wako wanapigana juu watu wasikuwa Waislamu waabudu Mungu wa kweli. Wanabaki tu kuabudu Mungu wao ile ni ya tamaduni yao, iko kama hii ya babu yetu zamani, Ngai na ingine ingine ile tuko na abudu hapa. Ndio.